Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo fi sunani siyami wa mustahabbatihi unazungumzia sunna mbalimbali za funga na yale yenye kupendezeshwa yanayofaa kufanywa ndani ya funga. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Taarafu ayuha almustabiqu lilkhairati walmusari'u liltaat, tambua ewe ndugu yangu unayekimbilia kwenye kheri na ukaenda haraka haraka kufanya ibada mbalimbali, anna lisiyami jumlatan mandubatin wa mustahabbat, kwamba hakika ya funga ina jumla ya sunna mbalimbali na yale yenye kupendezeshwa na kupendekezwa kufanyika mengi sana. Thabatat an khairi lbariya, yamethibiti kutoka kwa mbora wa viumbe ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La yakhfa alayka ilmuha, isije ikafichikana kwako ilmu yake. Walidha, basi na kwa hilo, fala yafutannaka amaluha, isikupite hata mara moja kutendea kazi suna hizo. Waha nahnu huna nujmiluha, nasi hapa sasa tunakuletea kwa ujumla wake, lakini pia na ufafanuzi pia. Sunna ya kwanza, as-suhur, kula daku. Laqad awsa al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wasallam ashabahu wa ummatahu min ba'di bilmuhafadha ala aklati sahari, hakika si vinginevyo amehusia sana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwahusia masahaba wake na umma wake baada yake yeye kuondoka, wachunge na wahifadhi sunna ya kula daku kabla ibtidai yaumi siyam, kabla kuanza siku ya kufunga ile usiku pale paliwe daku. Faqala alayhi salatu wassalam, eneo hilo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tasaharu, kuleni daku, chakula hicho maalum kwa mfungaji chaitwa daku. Ukikila mwezi mwingine hakiitwi daku. Hii sahar ni neno lapatikana katika Ramadhani, kule ni daku. Fa inna fi sahuri baraka, katika kula daku kuna tia baraka. Haijalishi kwamba ni namna gani unakula, lakini kile kitendo tu cha kula ni baraka. Fasuhur mandubun ilaihi bila khilaf, daku ni sunna iliyopendekezwa na Mtume wala haina khilafu, kwamba kuna mtu amesema haiswihi kula daku usiku wa kuamkia funga, au hili daku ni jambo ambalo halina ulazima. Hayupo aliyesema hivyo. Walidha, basi na kwa hilo, fala yanbaghi lisaimi an yatruka, haitakikanwi kwa mfungaji aache kula daku, wala bishaiin qalil, ijapokuwa ale kitu kidogo asiache. Idh innahu la yuradu min as-sahur an yamla almar'u ma'iddata, kwani hakika yake haikusudiwi wala haitakikani kunako hili daku kwamba mtu ajaze tumbo lake na ile sehemu yake kusagia chakula ijae, bal yakfi, bali yatosha, an yaquma min akhiri laili, asimame mwisho kabisa mwa usiku, wa yaakhudha, na achukue shiqqa tamratin, hata ubale watende, au haswata ma'in, au apige funda la maji, basi yatosha, hailazimiki. Au madhqata labanin, au nyweo la maziwa, kikombe cha maziwa, basi aweze kunywa, ile mradi ile suna ipatikane. Liyahuza barakata sahuri, ili apate kuhoz na kuingiza baraka ya kula daku. Idh huwa min ahami alwajibati, kwani hilo daku Ni katika mambo muhimu ya wajibu, kama yaqulu al-atibba, kama wanavyosema madaktari bingwa. Wa fi hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, na katika hadithi ya Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, amesema as-sahuru akluhu baraka, daku kula kwake ni baraka. Fala tadauhu, basi msiache kula daku. Walau an yajraa ahadukum jur'atan mimma, ijapokuwa apige funda mmoja wenu funda la maji. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla mshindi na mtukufu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala almutasahirin, wanawatakia rehma wala daku wote. Insha Allah tutaishia katika eneo hili, lakini bado tunayo ya kuyazungumza katika baraka na yanayopatikana na faida mbalimbali katika kula daku. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.